Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na shirikisho la soka barani Afrika CAF limemaliza draw ya michuano ya CAF Champions League iliyofanyika leo Jumatatu tarehe 9 mwezi wa 11. Wawakilishi wawili katika michuano hiyo, Simba Sports Club ambao ni mabingwa wa Tanzania bara na Mlandege ya Zanzibar, tayari wameshajua wapinzani wao. Mabingwa Simba Sports Club wametupwa Afrika Magharibi Nigeria, wakati Mlandege wakiangukia kaskazini mwa Afrika. Wawakilishi hao wa Tanzania watapigania kushinda michezo yao katika hatua ya awali. Simba itaanza kupambana na Nigeria Plateau United, na kama ikifanikiwa kuishinda timu hiyo basi watakutana na mshindi kati ya Costa do Sol ya Msumbiji na Platinum ya Zimbabwe, wakati Mlandege wao watapambana na Sfaxien ya Tunisia. Baadhi ya mashabiki wanadai kuwa Mlandege wamehukumiwa kifo, lakini wanasahau kuwa mpira umebadilika na una maajabu yake. Mlandege wanaweza kuwaduaza Waarabu hao wa Tunisia Sfaxien. Wapinzani hao wa Simba Sports Club kutoka Nigeria wanavaa jezi sawa na zile za Dar es Salaam Young Africans, kijani na njano. Hivyo mitandaoni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wamefurahia sana kuona kijani na njano, huku wale wa Simba wakisema wana hasira na hizo rangi, sasa waje wapigiwe pira biriani. Timu zingine zinazoanza hatua ya awali ni kama ifuatavyo. Costa do Sol ya Msumbiji itacheza na Platinum FC, Simba Sports Club na Plateau United, El Hilal ya Sudan na Vipers ya Uganda. FC Nouadhibou itacheza dhidi ya Asante Kotoko. Buffaloes itacheza dhidi ya MC Alger. Sfaxien itacheza dhidi ya Mlandege ya Zanzibar. Enyimba United itacheza dhidi ya Rahimo FC. AS Otoho itacheza dhidi ya El Merreikh. Hizo ndio timu ambazo zitaanza katika hatua ya awali ya CAF Champions League. Basi tunatakia kila la heri Simba na Mlandege katika michuano hiyo, waweze kufuzu katika hatua hiyo ya awali na kuingia katika hatua ya mtoano na hatimaye kwenda katika hatua ya makundi ya michuano hiyo ya CAF Champions League. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.